Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari mbalimbali, burudani, lakini pia kujuzwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya stori kubwa sana ambayo imetrend siku hii ya leo ni baada ya mchozi mzito wa Harmonize ambao kiuhalisia ameonyesha kuumizwa kabisa na kile kinachoendelea. Lakini safari hii amekuja kutusanua kwamba anaona kila kitu ambacho wamekuwa wakifanya machawa na watu ambao wapo kwenye media kabisa, aidha kwa kutetea ugali wao na uchawa ambao wamekuwa wakiufanya, japo wengi wao wanapinga, lakini imemuumiza Harmonize. Basically ukisoma alichokiandika, kama kweli wewe ni binadamu ambaye unafahamu maisha yanavyoenda, lazima na wewe pia utaumia. Bahati nzuri hajapepesa macho wala hajataka kuzunguka mbuyu, kawataja wote kwa majina. Ametajwa Mwijaku, ametajwa Baba Levo, ametajwa Bwana Hechi Baba, ametajwa Diva the Boss, ambaye huyu recently amekuwa akitamka wazi kabisa kwamba she hates Harmonize, hampendi, na anaweka wazi kabisa kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamsifia sana zamani, wanamshabikia sana zamani, lakini nowadays hampendi kabisa, na iko wazi kwa sababu watu wakiwaita kwenye interview anajaribu pia kuwashinikiza watamke neno lolote kuhusu Harmonize, akiwemo Sallam SK, Kontawa, ni watu ambao wengi pia walishuhudia akiwalazimisha kusema jambo lolote, kusema neno lolote kuhusiana na Harmonize. Bahati njema, asilimia kubwa wengi wao wanakuwa na akili zao timamu na wanafahamu kitu gani cha kufanya. Sisemi haya kumpondea Diva the Boss, no, ana hisia zake, ni mwanadamu na ni haki yake. Na uzuri wa Diva akikupenda na kupenda mazima, iko wazi. Alimsupport sana Alikiba, wakapishana, akamsupport sana Harmonize baada ya Diva the Boss kuwa na kesi na kupishana na Diamond Platnumz. Lakini nowadays ni pika pakua na Diamond Platnumz, kibao kimegeuka, wabaya wake ni Harmonize pamoja na Alikiba. Harmonize anamlaumu kwamba kuna kipindi alitaka afungwe, amkalishe jela baada ya ishu ya Kajala. So tangu pale alisema hakuwa na imani wala hakuwahi kumpenda kabisa Harmonize. Lakini mchozi wa Harmonize leo ni kudai haki yake, huku akizidi kusisitiza kwamba anaibiwa na WCB. Twende sambamba ni kusimulie kile alichokiandika na namna gani amewachana H Baba, Baba Levo pamoja na Mwijaku. Harmonize amesema hivi: na waheshimu sana kaka zangu na dada zangu mnaoongea mitandaoni kwa kila kinachotokea. Narudia, na waheshimu sana kaka zangu na dada zangu mnaoongea mitandaoni kwa kila kinachotokea, hasa yakijitokeza matatizo yoyote, mnasimama against me na huwa mnawaaminisha umma kuwa vile muonavyo ninyi ni sawa kwa maslahi binafsi. Mnaitumia, mnanitukana, mnanisema muda mwingine kulazimisha umma uone mimi sio mwema kama binadamu kabisa. Yaani kiuhalisia naumia sana, ila namwambiaga Mungu, hii ndiyo njia uliowachagulia binadamu wako wapate riziki kama mimi ulivyonipatia riziki. Mkono unaenda kinywani na puuzia, siku zinasonga. Ila haya ni maisha yangu ndugu zangu. H Baba, Baba Levo, Mwijaku, Diva the Boss na wengine wote, kumbukeni hata siku niliyowahi kutoa ingawa kwa uchache. Nina imani huenda kilikusogeza mahala. Naongea hili toka moyoni kabisa, na imani hakuna atakayeleta utani wala dhihaki. Kwa uhakika kabisa nyote mna akili timamu na hofu ya Mungu. Nadai haki yangu, jasho langu, matunda ya sapoti mnazonipa hazifiki kwangu. Amemaliza kwa kufanya hivyo. Kidogo nimekuwa emotional hapa alipozungumza baada ya kuwataja majina, aliposema alipoanzia hapa, ndugu zangu H Baba, Baba Levo, Mwijaku, Diva the Boss na wengine wote, kumbukeni hata siku niliyowahi kutoa ingawa kwa uchache. Nina imani huenda kilikusogeza mahala. Naongea hili toka moyoni kabisa, na imani hakuna atakayeleta utani wala dhihaki. Kwa hakika kabisa nyote mna akili timamu na hofu ya Mungu. Nadhani nadai haki yangu, jasho langu, Matunda ya sapoti mnazonipa havifiki kwangu. Hiyo ni kauli ya Harmonize kwa Mwijaku, Baba Levo na Diva the Boss. Seriously, hawa ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakizungumza sana katika mitandao ya kijamii na wanajulikana. Kwa upande wa H Baba tunafahamu alisema yeye hawezi akawa chawa, lakini kinachofanyika sasa ni zaidi ya uchawa. Tukija kwa upande wa Baba Levo, Baba Levo ni sometimes yes, sometimes no, kwa sababu in one way or another Baba Levo amekuwa ni moja kati ya watu ambao kwenye ukweli sometimes anasimama katika ukweli, hasa Harmonize anapokuwa anafanya maamuzi sahihi, anapokuwa ameachia ngoma, lakini akimgusa Diamond Platnumz, haijalishi ni ukweli ama ni uongo, alishasema tangu mapema kwamba mtu yeyote atakayemgusa bosi wangu kwa kweli nitakufa naye. So yeye alisema hawezi kumshauri kitu chochote Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz ana hela. Uliona wapi tajiri anashauriwa na maskini? Anasema yeye na ukubwa wake wote ule ndo anaomba ushauri kwa Diamond Platnumz. Hivyo yeye anaamini kwamba each and everything Diamond Platnumz does basi huwa anafanya kikiwa sahihi, kwamba chochote kile ambacho Chibu Dangote atakiamua atakifanya, kwa notion ya Baba Levo ni kwamba yuko sahihi all the time. So katika hili pia wamezungumza kwamba Bwana Harmonize anaongea ongea katika mitandao ya kijamii, anajitilisha huruma, anahitaji huruma ya Tanzania. Kiuhalisia hakuna mapato yoyote ambayo takiwa amedhulumiwa, lakini pia wanasisitiza kwamba kama kweli tangu miaka 7 mpaka sasa hajaipata chochote, kwa nini hajalalamika? Kuna baadhi ya watu ambao wanatoa logic kwamba katika miaka hiyo 7 minne amekuwa na WCB ambayo alikuwa chini yao, so ni ngumu sana kulalamika kwa sababu ulikuwa unapewa kwenye zile asilimia ambazo wao walikuwa wanazikata. Lakini baada ya kuondoka almost 4 years now anajitegemea, lakini bado zile nyimbo zake alikuwa amezifanya akiwa WCB bado zinaendelea kupata mapato ambayo yanachukuliwa na WCB. Kwa bahati mbaya, kama ni miaka 3 mpaka sasa, it means mpaka zile nyimbo ambazo amezitoa akiwa kama solo artist. Tunakumbuka aliachia album moja kali sana ambayo ilienda sana, Afro East, bonge moja la album bora za muda wote za Harmonize. Mwaka juzi akaachia album nyingine tena ambayo iliitwa High School, nyimbo kibao 20 songs zilikuwa pale, ina maana haja earn chochote. The last year pia mwaka jana akaachia album nyingine ambayo pia imekuwa na nyimbo nyingi vile vile, nyimbo 16 if I'm not mistaken zimekaa pale, ambazo pia kwa mantiki hiyo ina maana katika hii album pia ya mwisho hajapata kitu chochote, na ndio maana amemtag Seven Mosha, mwanadada ambaye ni promoter, lakini pia ni moja kati ya managers na watu ambao wana nafasi kubwa na mchango mkubwa katika mitandao, lakini pia katika muziki wetu nchini Tanzania. Na muomba aendelee kumtafutia kampuni nyingine ya kufanya naye kazi ili iweze kusambaza kazi zake, si mziki pamoja na WCB tena ambao wamekuwa wakimuibia. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, hasa kwa hawa watu ambao wamewataja Diva the Boss, Mwijaku, Baba Levo na H Baba? Nini mtazamo wako juu ya maneno haya? Harmonize yuko sahihi au anatakiwa afuate vyombo vya sheria? Comment yako itakuwa muhimu zaidi, maana Hatua TV tuko nayo popote ulipo. Hatua TV with you everywhere.